Basi tutaendelea na somo letu, lenye kichwa kinachosema kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu. Wiki iliyopita tulijifunza mambo kadhaa. Nikasema huwezi kutembea na Mungu kama humjui huyo Mungu mwenyewe. Huwezi kutembea na Mungu kama huyo Mungu mwenyewe wewe mwenyewe humjui. Kwa ni muhimu kumjua huyo Mungu kabla ya kuanza kutembea naye. Na tukajifunza vitu vingi hapo, vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukajifunza kumjua Mungu aliyejifunua kwenye Agano Jipya ambaye ni Yesu. Kumjua Yesu, tukajifunza Yesu ni nani. Na leo nataka tu niendelee kidogo, alafu tutamia kipengele kingine. Kujifunza Yesu ni nani. Who is Jesus? Hallelujah. Mimi naamini kabisa jambo la kwanza ambalo mtu akiokoka anatakiwa kujifunza ni kujifunza Mungu ni nani. Mara nyingi sana tunafocus kwenye mafundisho mengine, lakini kiukweli jambo la kwanza mtu akiokoka ni kujifunza, anatakiwa ajifunze Mungu ni nani. Haiwezekani unatembea kwenye wokovu huyo Mungu hujamjua vizuri. Unatakiwa umjue kwanza Mungu ni nani ili uweze kuinteract naye vile ambavyo inapaswa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa leo nataka tujifunze Yesu. Unaweza kaandika Yesu ni nani? Yesu ni neno la Mungu. Yesu ni neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya Yohana, Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 19 kuanzia mstari wa 11 na 16. Neno la Mungu linasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo wa ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina jingine la Yesu. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sasa leo siongelei habari ya Yesu kama mfalme. Yesu leo naongelea habari za Yesu kama neno la Mungu. Yesu kama neno la Mungu ni nani? Kwa sababu hapa anasema kwamba ule mstari wa 13, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Kwa hiyo jina la Yesu jingine ni Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu ni neno la Mungu. Yesu ni neno la Mungu. Sasa Yesu ambaye ni neno la Mungu, nataka tumwangalie kwa upana Yesu ambaye ni neno la Mungu. Fungua kitabu tena cha Luka sura ya 8 mstari wa 11. Na huu mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu. Yesu kama neno la Mungu anaweza akaja kwako. Na kuna wakati Anaweza kuja kwako kama neno la Mungu mbegu. Utanielewa vizuri sana. Nasema hivi, Yesu ni neno la Mungu. Lakini huyu Yesu kama neno la Mungu anaweza akaja kwako, Yesu ambaye ni neno la Mungu ambaye ni mbegu. Sio kila neno la Mungu ni mbegu, ila kuna neno la Mungu ambalo ni mbegu. Kwa hiyo Yesu kama neno la Mungu anaweza akaja kwako, huyu Yesu ambaye ni neno la Mungu akawa mbegu. Utanielewa vizuri sana, usiogope, utanielewa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu ni mbegu. Anasema, na huu mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Kwa hiyo kuna neno la Mungu linaweza likaja kwenye maisha yako kama mbegu. Kuna neno la Mungu linaweza kuja kwenye maisha yako kama mbegu. Sio kila neno la Mungu linalokuja kwenye maisha yako ni mbegu, lakini kuna neno la Mungu linaloweza kuja kwenye maisha yako likawa mbegu. Utanielewa tu pole pole. Kuna neno la Mungu linaloweza likaja kwenye maisha yako na hilo neno la Mungu likawa mbegu. Mungu anaweza akaleta neno la Mungu kwako. Mfano, akasema wewe ni mfanyabiashara. Mara nyingi sana neno kama hilo sio neno la kawaida. Hilo ni neno mbegu. Anaweza akaja kwako akakwambia wewe ni mfugaji. Hilo sio neno la kawaida. Hilo ni neno la Mungu ambalo ni mbegu. Kwa hiyo mfano akija kwangu akasema mimi wewe ni mtumishi wa Mungu, hilo sio neno la kawaida kwangu. Hilo ni neno la Mungu ambalo ni mbegu. Kwa hiyo mwisho wa siku hilo neno linatakiwa limzae mtumishi wa Mungu. Mwisho wa siku hilo neno, kama umeitwa kwenye biashara, linatakiwa lizae biashara kubwa. Baada ya muda hilo neno linatakiwa lizae kitu fulani. Sasa angalia, ili tuchukulie mfano mbegu ya mwindi, ili iweze kuzaa ule mwindi wote wenye punje nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili iweze kuzaa, kwa sababu lengo la mbegu ni kuona inazaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbegu mwisho wa siku tunatakiwa kuona inazaa. Tena haitakiwi kuzaa kitu kimoja, inatakiwa izae multiple. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anasema kwa habari zile mbegu zilizopandwa kwenye udongo mzuri, anasema moja ilizaa 30, moja ikazaa 60 na moja ikazaa 100. Kwa hiyo mbegu yoyote ambayo Mungu ameileta kwako kama neno, au neno lolote ambalo Mungu ameleta kwako kama mbegu, baada ya muda tunatakiwa kuona hilo neno likizaa. Likizaa. Lakini sasa ili hilo neno liweze kuzaa, kuna vitu ambavyo litahitaji. Ili hiyo mbegu iweze kuzaa, kuna vitu ambavyo hiyo mbegu itahitaji. Nasema hivi, ili mbegu iweze kuzaa, mbegu yoyote iweze kuzaa, kuna kitu ambacho hiyo mbegu inakihitaji. Mfano, inahitaji mizizi, inahitaji ule mti wake, inahitaji yale majani yale kwa ajili ya photosynthesis, kutengeneza chakula, au inahitaji Nini wanazita mbelewele, zinaitwaje zile zilizokaga kwenye mahindi juu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hii mbegu ya muhindi iweze kuzaa mahindi mengi, kuna vitu inavihitaji. Itahitaji mizizi, itahitaji ule mti. Nafikiri mnanielewa naposema ule mti wake. Itahitaji yale majani, lakini itahitaji na zile nini? Wanazitaja jamani, Kiswahili mbelewele ni hivyo hivyo au nimekosea? Hizi. Haleluya. Ili hii mbegu iweze kuzaa mahindi inahitaji hivyo vitu. Lakini angalia, hivyo vitu mbegu haiende kuvitafuta sehemu nyingine. Hivyo vyote viko ndani ya mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekwambia lengo la mbegu ni kuzaa mahindi. Lakini ili uweze kuzaa mahindi kuna vitu inavihitaji. Inahitaji mizizi, inahitaji yale majani, inahitaji na ule mti, inahitaji na zile. Lakini hivyo vitu mbegu haiendi kutafuta sehemu nyingine. Hivyo vitu viko ndani ya mbegu. Nisikize, nilipopata ufunuo ulinitia nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akileta neno kwako kwamba wewe ni mfanyabiashara, kila kitu cha kukusaidia wewe kuwa mfanyabiashara yule ambaye Mungu amekusudia kipo ndani ya hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliponiambia Alex, wewe ni mtumishi wangu, kila kitu cha kunisaidia mimi kuwa mtumishi, kila kitu cha kunisaidia mimi kuwa na huduma na utumishi ule ambao Mungu amekusudia nio nao, upo ndani ya hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu akiambiwa kwamba wewe ni mfanyabiashara, anaanza kuhangaika kwamba nitapata wapi mtaji. No, ndani ya mbegu kuna kila kitu cha kufanya hiyo mbegu izae. Mbegu haiendi kutafuta sehemu nyingine vitu vya kuisaidia ile mbegu izae. Mbegu imebeba hivyo vitu. Kwa hiyo kama Mungu amekuita, amekwambia wewe ni mtumishi wangu, kila kitu cha kukusaidia utumikie Mungu kiko ndani ya hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulijifunza kipindi fulani hapa habari za Gideon. Mungu anamtokea Gideon anamwambia, Bwana wewe Gideon ni shujaa, utaenda kuokoa wana wa Israeli. Gideon anasema itawezekanaje neno hili? Haelewi itawezekanaje. Lakini hakujua Gideon kwamba ndani ya ile neno kulikuwa kuna wanajeshi, kulikuwa kuna silaha, kulikuwa kuna strategy, kulikuwa kuna kila kitu cha kumsaidia Gideon aweze kuwaokoa wana wa Israeli. Kwa sababu sometimes unakuwa una hofu. Jamani, Mungu ameniita nifanye hivi, nitaweza? Unaweza, kwa sababu ndani ya hiyo mbegu kuna hivyo vyote unavyohitaji ili kufanya hicho kitu. Sasa changamoto, hivyo vitu vinatokea hatua kwa hatua. Hakuna mbegu unaipanda ghafla saa hiyo unaona mti umetokea hapa, inataka kutokea mizizi kwanza, na mizizi ikianza kutokea huku juu huoni chochote. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kila neno la Mungu ambalo ameleta kwa ajili ya maisha yako lina kila kitu ndani cha kukusaidia wewe kuwa vile ambavyo Mungu amekusudia. Kwa hiyo usifike wakati ukajiona kwamba ai, ni kweli Mungu ameniita hapa ila siwezi. Hapana. Hapana, hivyo vitu vyote viko huko ndani. Ndio maana mbegu unaweza ukaiona inaanza kuoza hivi, ukafikiri hii imeisha, lakini kumbe ndio inatoa hivi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nakutia moyo mtu wa Mungu, haijalishi unapitia mazingira gani, haijalishi hicho kitu unachokifanya ambacho Mungu amekupa kufanya uone kama kitafanikiwa, baada tu ya muda utaona kinafanikiwa, kwa sababu hilo neno Mungu alilokupa ni mbegu, limebeba kila kitu cha kukusaidia. Kwa mfano kama mimi hapa, maanake ndani ya lile neno la utumishi kuna kila watu ambao natakiwa kuwahubiria. Haleluya. Ndani ya hilo neno kuna kila watu wa kunisaidia kwenye huduma. Ndani ya ile neno kuna kila hela nayohitaji kwa ajili ya huduma. Ni ile tu kukaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile tu mimi kukaa vizuri na kulipalilia hili neno. Saa nyingine tunahangaika, unaenda viko ndani yako hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Viko ndani yako, vitu vingi unavyovitafuta viko ndani yako.
Kutafuta watu. Hakuhangaika kwenda kutafuta kule, alipiga tu tarumbeta, watu wakaja wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nataka pia angalia kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 11 mstari wa 3. Anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Anasema hivi, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Sasa unaweza kuandika hii point kabla sijafika mbali. Yesu ambaye ni neno la Mungu ni mbegu inayozaa au kuumba. Yesu ambaye ni neno la Mungu ni mbegu inayozaa au kuumba. Yesu ambaye ni neno la Mungu ni mbegu inayozaa au kuumba. Nimekwambia Waebrania 11 mstari wa 3 anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Watu wengi wanasemaga kwamba Mungu aliumba ulimwengu from nothing. Hapana, sio kweli. Mungu aliumba ulimwengu kutoka kwenye neno lake. Ndani ya lile neno kulikuwa kuna kila material ya kufanya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya neno la Mungu kulikuwa kuna kila material ya kufanya ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu haukuumbwa from nothing. Ulimwengu uliumbwa kutoka kwenye neno. Kwa lugha nyingine, ndani ya neno la Mungu lile la uumbaji lilikuwa limebeba kila kitu cha kufanya ulimwengu kuwa ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu haukuumbwa from nothing. Ulimwengu uliumbwa na neno la Mungu. Tuangalie kitu kingine. Yesu ambaye ni neno la Mungu ni silaha. Ni silaha lakini pia ni Mwokozi. Yesu ambaye ni neno la Mungu ni silaha lakini pia ni Mwokozi. Kuna aina mbili, kuna vitu viwili mtu anaweza kuvifanya akitaka kukuokoa. Mfano, uko katikati ya maadui. Kuna vitu viwili mtu anaweza kufanya kukusaidia. Cha kwanza, akatuma silaha, akakuletea silaha au akakupa silaha. Na cha pili, akaja mwenyewe kukutoa kwenye hilo eneo. Assume maadui wamekuzunguka pande zote, labda wanakupiga, wanafanya vyote vile. Mtu akitaka kukuokoa ni aidha atakupa silaha upambane na hao watu uwamalize uondoke, au atakuja mwenyewe atakubeba na kukutoa. Sasa neno la Mungu ni silaha. Mungu anapoona wakati mwingine upo kwenye eneo umekwama, au kuna maadui wamekuzunguka, huwa anatuma neno lake, anakuletea neno lake, na anaweza kuleta hilo neno kama silaha. Okay. Siku moja nilikuwa namwombea mtu ofisini. Naomba naomba afunguki. Naomba naomba afunguki. Baadaye Roho Mtakatifu akanipa mstari. Uko kwenye kitabu cha Ezekiel. Biblia inasema kwamba Mungu alitokeza moto ndani yake. Mungu alitokeza moto ndani ya shetani. Kusoma kitabu cha Ezekiel huko. Roho Mtakatifu aliponipa ule mstari nikasema natokeza moto ndani yako. Dakika sifuri hata dakika mbili hazikuchukua ule mtu akafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata dakika mbili hazikuchukua akafunguka. Na nilikuwa nimepambana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna neno la Mungu linalokuja kwako kama silaha. Ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 17 anasema tena ipokee chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo kuna neno la Mungu ambalo ni silaha. Biblia inasema na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Kwa hiyo Linaweza kuwa upanga. Ukisoma kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 23 mstari wa 29, anasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza kuwa silaha. Ndio maana unapopambana na shetani usiishie tu kusema kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka. Wakati mwingine angalia moyoni mwako Mungu anakupa neno gani. Mara nyingi mnanionaga wakati naongoza maombi, huwa napenda sana kutumia mstari. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Ukishasema hivi, hilo neno si neno la kawaida. Hilo neno linakuwa silaha katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoomba maombi yako ya vita, usiombe, usipambane kwa kutumia tu maneno yako. Hakikisha unatumia neno la Mungu kupambana, kwa sababu neno la Mungu ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekutolea kwa mfano. Mimi niliposema tunatokeza moto ndani yake, yule mtu akafunguka. Kwa nini? Kwa sababu lile alikuwa tu neno la kawaida, ilikuwa ni silaha katika ulimwengu wa roho. Ilikuwa sasa sijui ilikuwa imefanyika silaha gani, ikawa bomu, hata sielewi. Nachojua kwamba ilifanyika nini? Ni silaha. Au kama ilifanyika nyundo, maana hapo tunasema neno la Mungu linaweza kuwa nyundo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna kipindi kimoja muda mrefu, nafikiri nikiwa form 5, nilikuwa naomba nafunga, naomba nafunga. Siku moja nikaota ndoto. Nikaota ndoto nipo kwenye shamba letu huko kijijini. Mwingine anasema kumbe na wewe mtumishi unaotaga hivi. Haleluya. Nikiwa kule shambani kijijini, tukawa tunavuna ngano. Kuna kitu hapa nataka nikuonyeshe kizuri. Tunavuna ngano, kwa tunalima ngano. Tunavuna ngano. Alafu nikaona nyoka mkubwa sana, ni mkubwa sana. Shetani anapenda kujimagnify. Ni kubwa sana. Then nilipomwona yule nyoka, afu watu wengine wakawa hawamuoni. Nilipomwona yule nyoka tena nikatamka Kiingereza kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata kwenye ndoto Kiingereza hapa nani uongee? Hata kwenye ndoto uongee. Nikasema, I send you the burning fire of the Holy Spirit. Yule nyoka akayeyuka. Then nilipoamka nikajua okay, kumbe silaha hapa ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikajua hapa neno ambalo Mungu amenipa kama silaha ni moto. Nilimshughulikia. Nilipoamka nilimshughulikia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa hiyo kitu nilikosa tu maarifa though. Ingawa hiyo kitu Mungu alikuwa ananionyesha shughuli ishaisha, kwa sababu nishasema moto. Alafu yule jamaa akapotea. Maana ile shughuli ilikuwa imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu ni silaha. Sasa sikiliza. Anayechagua neno lipi liwe silaha sio wewe, ni Mungu. That's why unapoomba, sikilizia moyoni Mungu anakupa neno gani. Unapoomba dhidi ya vita yote ya shetani, anakushambulia kazini, anakushambulia kwenye biashara. Unapoomba unamkemea, angalia Mungu anakupa neno gani moyoni. Usitumie tu neno lolote, kwa sababu anayeamua neno lipi liwe silaha ni Mungu, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa katika mapambano, maadui yamekuzunguka, Mungu anaweza akakuletea neno na anataka utumie hilo neno kupambana na maadui zako. Maadui zako wanakutafuta, mara Mungu anakuletea mstari kwamba njia zao ziwe na utelezi na giza liwafuatie. Hiyo ni silaha. Haleluya. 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 Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, unapoona uko kwenye mapambano fulani, mapambano ya kiroho, sikiliza Mungu anakupa neno gani moyoni. Angalia Mungu anakupa neno gani la kusema, kwa sababu sio kila neno linafanyika kuwa silaha katika ulimwengu wa roho. Lile neno ambalo Mungu anakupa ndilo linalofanyika kuwa silaha. Kwa hiyo ukiwa kwenye vita namna hii, unapambana, unapambana, labda shetani anataka kukuondoa kazini, unapambana, unapambana, unaomba, unaomba, ghafla kuna neno Mungu atalileta. Au upo kwenye Biashara, uchawi unakusumbua kwenye biashara, unapambana nao, unapambana. Kuna neno Mungu ataleta ambalo hilo neno anataka ulitumie kama silaha. Lakini njia nyingine, naomba watu watatu hapa. Watatu. Naomba watu watatu. Wanne, wanne, wanne. Naomba simama hapa.
Gentleman.
Hapa, wewe simama hapa. Wewe simama hapa. Angalia huko, angalia kule. Hivi. Pembe tatu. Wewe kaa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimekwambia kuna njia mbili Mungu anaweza kuzitumia kumwokoa mtu kutoka kwenye mapambano. Chukulia huyu ni jini mahaba mfano. Anazuia ndoa. Hey. Amekuja sasa sema mtumishi. Huyu ni jini mahaba. Bwana Yesu asifiwe. Anazuia nini? Ndoa. Huyu ni mzimu. Anazuia nini? Uchumi. Na wewe unajichagulia. Bwana Yesu asifiwe. Labda huu ni uchawi. Unazuia nini nao? Labda afya, unamletea magonjwa. Huyu mtu yupo katikati anaomba, Mungu naomba niokoe. Uchumi wangu hauendi. Afya yangu ina shida. Hapo sasa nyinyi mna kama mna mwekee mkono begani. Hivi weka begani, begani na mgongo. Hao ndo wanaweka tu, wanazidi kuachilia kwamba wewe hautafanikiwa. Wameweka kila vikwazo, huyu mzimu ameweka kila vikwazo kwenye eneo la uchumi. Na huo hapo anahakikisha anapona ugonjwa wao, analeta ugonjwa mwingine. Na yule pale anahakikisha kila mahusiano hayaendi. Alafu huyu mtu anaomba, Mungu nisaidie. Mama yako magumu. Nataka kuoa, Mungu, nataka kuoa. Kila mahusiano nikiingia, nikitafuta mahali yule mtu anakimbia. Mungu nisaidie jamani, nisaidie. Alafu anaomba tena, Mungu kwa kweli, kila biashara nikifanya haiendi, naomba niokoe. Nimepambana sana, nina bidii lakini siwezi. Mungu naomba nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaomba Mungu, kila nikipona ugonjwa unakuja. Kila nikipona ugonjwa unakuja. Mungu naomba nisaidie. Mungu anaweza kutuma vitu viwili. Haleluya. Nimeona kopo la maji sijui, nipe hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akatuma neno lake. Anampa neno huyu. Na ile neno anampa kama silaha. Atumie kuwalipua hao. Kwa hiyo hao, hebu walipue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akilipuka yeye anatoka, anaondoka. Anakuwa yuko huru. Rudi tena pale. Rudi tena pale. Au Mungu anaweza kulituma neno lake. Sasa nisikilize. Nisikilize. Kitabu cha Zaburi. Zaburi kitabu cha Zaburi sura ya 107 mstari wa 19 na wa 20. Anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake. Angalia, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Mara ya kwanza amelituma neno kwako, ulitumie kama silaha. Kuna wakati mwingine halitumi neno kama silaha, analituma neno kama mwokozi. Utanielewa tu. Anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao. Maana kama huyu anamlilia Bwana, Mungu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwaponyaje na shida zao? Biblia inasema mstari wa 20, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Huwatoa katika maangamizo yao. Neno linakuja kukutoa, hulitumii ile neno, ila hilo neno ukilitii, kile kinachokuelekeza linakutoa katika maangamizo yao.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia, huyu yuko hapa. Njoo, na nyinyi mnakuja. Na nyinyi mnakuja hivyo kwa pembe tatu hivi. Msiharibu pembe tatu yangu. Njoo. Simama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analituma neno lake, anamwambia wewe, anza kusali kanisa la Reality. Neno linakuja. Bwana, twende kanisa la Reality Mwanza. Huyu mtu akitoka, njoo na nyinyi mje. Akifika tu kanisa la Reality, kwa sababu ya ule moto, hao wanakaa nje. Wanamwacha, wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu rudi tena kama ilivyokuwa. Sasa kitu gani kinatokea mara nyingi? Huyu wakati anaomba hivyo, Mungu anaweza akalituma neno lake. Bwana, nenda kanisa la Reality. Asipokubaliana nao, ataendelea kubaki hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ataendelea kubaki hapo. Na ile neno litakuwa limekaa hapo linamshangaa, linamsubiri akubali. Okay, ndio mfano. Labda huyu hizo nguvu za giza zimemzunguka namna hiyo, zimemzuia uchumi. Mungu anamletea neno, anza kufanya biashara. Neno linamjia, anza kufanya biashara. Kitakachomsaidia atoke kwenye hiyo roho inayomng'ang'ania kwenye uchumi ni yeye kutii lile neno. Kwa akilitii lile neno, lile neno linamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Asipolitii lile neno ataendelea kukaa hapo hapo. Lile neno lipo. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wameomba na Mungu ametuma neno la kuwaokoa, lakini bado hawajatoka. Kwa hiyo kwa sababu hawajalipokea lile neno, hawajalikubali lile neno. Unaomba Mungu niokoe, nisaidie nitoke hapa. Mungu analeta neno kwamba fanya kitu fulani. Wewe kwa kutokuamini kwako ulifanya lile neno, utaendelea kukaa kwenye situation. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unapokuwa kwenye shida unaomba, Mungu huwa analituma neno. Na analituma neno kama silaha walipue hao. Au analituma neno linakuja linakushika na kukutoa katikati ya kundi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku zote jifunze kumsikiliza Mungu unapoomba kwenye shida zako. Mungu anakuambia ufanye nini? Kwa sababu hilo neno ukilitii na kulifanya ndio ukombozi wako. Mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo ukilipokea neno ukalijua litakuweka huru kutoka kwenye nini? Kwenye majini mahaba. Kutoka kwenye nini? Kwenye mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo siku zote mtu wa Mungu ninakusihi, unapoomba usiombe tu kibubububu. Pray and watch. Biblia inasema kwenye kitabu cha Habakuki. Pray and watch. Mungu anakuambia nini? Amen. Unaweza mkaenda kukaa. Sio mizimu tena, sio Maimuna tena. Haleluya. Haleluya. Yes. Mungu analituma neno lake kuja kukutoa wewe, lakini analituma neno lake ili ulitumie kama silaha. Lakini pia pointi nyingine inakuwa neno la Mungu huwafanya watu kubeba asili ya Mungu ndani yao. Nilitaka niandike hivi: neno la Mungu huwafanya watu kuwa miungu. Nikasema hey, imani za waumini wangu hapa sitanani kidogo, hebu niweke tu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu huwafanya watu kubeba asili ya Mungu ndani yao. Zaburi ya 82 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Lakini kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 33 mpaka 35, neno la Mungu linasema hivi: Wayahudi wakajibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya wewe umungu. Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ule mstari wa 35. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Imeishia tu mstari wa 35.
Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, kitu gani nakiona hapa? Anasema ninyi ndinyi miungu. Okay, hawa ni watu, anawaambia ninyi ni miungu. Hey. Anasema ninyi ni miungu. Imekuwaje hawa watu wakawa miungu? Imekuwaje hawa watu wakawa miungu? Anasema hivi, ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu. Kwa hiyo sio kila mtu alimuita au sio kila watu aliwaita miungu. Naomba nisikilize kwa makini. Sio kila watu aliwaita miungu, ila wale waliojiliwa na neno la Mungu ndio aliwaita miungu. Narudia tena, sio kila watu aliwaita miungu, ila wale waliojiliwa na neno la Mungu ndio aliowaita miungu. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza kumfanya mtu akawa, neno la Mungu linaweza kuwafanya watu wakawa, neno la Mungu linaweza likawafanya watu wakabeba asili ya Mungu ndani yao. Neno la Mungu linaweza likamfanya mtu akabeba asili ya Mungu ndani yao. Kwa sababu anasema kwamba nataka iingie hii uishike. Ikiwa aliwaita miungu, hebu naomba tusome hii yote mpaka mstari wa 36 ndio ita make sense. Yohana sura ya 10 mstari wa 33 mpaka 35, 35 na 36.
Nikachukua mwingine amebaki na mmoja.
Yohana, Injili ya Yohana anasema ule mstari wa 35 na 36, ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa neno la Mungu na maandiko hayawezi kutambuka, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia anakufuru kwa sababu alisema mimi ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo kilichowafanya hawa watu wakawa miungu ni lile neno. Kwa hiyo neno la Mungu likija linaweza kukufanya wewe kubeba asili ya Mungu. Na Mungu ana asili nyingi, lakini kati ya asili kubwa ambazo Mungu yuko nazo, kati ya vitu vikubwa ambavyo Mungu yuko navyo, kati ya sifa kubwa Mungu ambazo yuko nazo ni mbili. Mungu anajua kila kitu, anajua vyote, lakini Mungu ana nguvu za kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kila kitu, lakini pia Mungu ana nguvu za kufanya chochote. Kwa hiyo anaposema kwamba ikiwa wale waliojiliwa neno la Mungu aliwaita miungu, maanake neno la Mungu linaweza likaachilia ndani yako, likaimpati ndani yako asili ya Mungu. Na asili mojawapo ambayo Mungu anaweza akaachilia ndani yako ni ya kujua. Utanielewa tu. Okay, nikuongezee mstari mwingine ukasema, usije ukasema mtumishi uko serious kweli. Bwana Yesu asifiwe. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii kwako. Kwa hiyo Farao akawa, kwa hiyo Musa akawa kama Mungu kwa Farao. Musa alikuwa akisimama mbele ya Farao, haonekani kama mtu wa kawaida, anaonekana kama Mungu mbele ya Farao. Kwa hiyo mwingine Farao alikuwa akimwangalia Musa, hamuoni kama watu wengine, anaona Mungu, huyu ni Mungu. Mungu anaweza kukufanya wewe kuwa Mungu over situations. Mungu anaweza kukufanya wewe kuwa Mungu juu ya wachawi na waganga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini anakufanyaje hivyo? Kupitia neno. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, maana neno la Mungu linaweza kukufanya wewe ukawa Mungu kwenye situations. Linaweza kukufanya wewe ukawa Mungu juu ya watesi wako. Maana yake nini? Ukawa na power ya kufanya chochote. That's why Musa alikuwa na power ya kufanya chochote Farao.
Kuna dakika ngapi ngapi hata?
Kumbuka nimekwambia sifa kubwa Ni kuwa na nguvu ya kufanya chochote. Musa alikuwa na nguvu ya kufanya chochote Farao. Lakini sifa kubwa nyingine ya Mungu ni kujua. Maana Musa alikuwa anajua huyu nikifanya hivi, nikifanya hivi, nikifanya hivi atakubali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna neno la Mungu linaweza likaja kwako likakufanya kuwa Mungu kwenye situation. Hujawahi kuona mtu hajasoma biashara, lakini akikaa kwenye biashara anafanya inafanikiwa. Anajua wapi aingie, wapi atoke. Maana ni Mungu amemfanya kuwa Mungu kwenye eneo la biashara. Biashara haiwezi kumsumbua. Amebeba asili ya kimungu, anajua wapi aende, wapi aingie, wapi atoke, biashara iende. Haleluya. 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 Lakini kilichomfanya akawa hivyo nini? Ni lile neno la Mungu. Lile neno la Mungu lilomjia kwamba wewe ni nabii wa kimataifa kama Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lile neno lilikuwa limebeba nguvu za kumsaidia kufanya chochote. Lakini lile neno lilikuwa limebeba package zote za kufahamu nini cha kufanya. Naomba nirudie tena. Kuna neno ambalo Mungu aliachia kwa Musa kwamba wewe Musa utawaokoa wana wa Israeli. Lile neno lilipokuja kwa Musa lilimfanya kuwa Mungu kwa Farao. Maana yake lilikuwa limempa Musa ufahamu wa aina yoyote ile anayohitaji kuhakikisha kwamba Farao anatii. Lakini lile neno lilikuwa limebeba power ya kuhakikisha Farao hata kama hataki atii. Haleluya. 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 Kwa hiyo kuna neno la Mungu linakuja kwako, linaachilia asili ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo situations zinakuwa ni unaziona tu za kawaida. You can control any situation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu wanafanyika mahali hapa, wanapewa asili ya Mungu control situations. Wanapewa asili za Mungu control situations. Yes, hiyo biashara haitakusumbua. Zamani walikuwa wanasema hivi kitu ambacho hakiongei kinakushindaje? Kitu ambacho hakiongei kinakushindaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Naomba soma kitabu cha Samuel wa pili sura 16 mstari wa 23. Hey. Ukisoma habari njema utaona vizuri. Anasema siku hizo shauri lolote alilolitoa Ahithofeli lilikuwa kama limetolewa na Mungu. Hey. Hey. Na shauri alilotoa Ahithofeli limeheshimiwa na Daudi na Absalomu. Sasa naangalia, anataka angalia ile A. Siku hizo shauri lolote alilolitoa Ahithofeli lilikuwa kama limetolewa na Mungu. Hey. Yaani ukiwa karibu na huyu mtu nothing will fail. Anaposema lilikuwa kama limetolewa na Mungu, maana yake nini? Unaelewa maana yake nini? Maana yake ukienda kwa Ahithofeli ukaomba ushauri juu ya labda biashara, na ukaenda kwa Mungu ukaomba ushauri juu ya biashara, utapata jibu moja. Si kama umenielewa. Nasema hivi, anasema hivi, ushauri wa huyu jamaa ulikuwa kama ushauri wa Mungu. That's what nakwambia. Ungeenda kwa Mungu ungepata ushauri huo huo, na ungeenda kwa Ahithofeli ungepata ushauri. Kwani kwa sababu huyu jamaa kwenye eneo la kufahamu nini cha kufanya, kwenye eneo la kufahamu nini cha kufanya amepewa Mungu. Si kama mnanielewa, si kama mnanielewa. Nasema hivi, kwenye eneo nini cha kujua, maana alikuwa na ability ya kujua kama Mungu kwenye eneo nini cha kufanya Mfalme Daudi. Nakuombea katika jina la Yesu, Mungu akuimpate ujue nini cha kufanya kwenye biashara yako, ujue nini cha kufanya kwenye ndoa yako, ujue nini cha kufanya kwenye kazi yako. Yes. Anasema ushauri wa huyu jamaa, jina lake gumu, ushauri wake ulikuwa kama wa Mungu. Alafu ghafla.
Around kwenye maisha yako. You will never fail. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu akuletee watu wa namna hiyo. Mungu akuletee watu wa namna hiyo. Mungu akuletee watu wa namna hiyo. Kuna watu ambao Mungu ameimpart hiyo wisdom. Ameweka uwezo wa kiungu ndani yao, wana asili ya Mungu ndani yao. Kwenye kujua chochote nini kinatakiwa kufanyika. Kumbuka tulikotoka. Nimekwambia vitu vikuu ambavyo Mungu anavyo, sifa kuu za Mungu ni kwamba ana nguvu za kufanya chochote, lakini pia ana nini? Anajua vyote. Kwa hiyo sasa huyu jamaa alikuwa imparted moja ya kujua. Usisahau tulikotoka, hivi vitu vinakujaje? Through the word. Hallelujah. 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 Yes. Yes. Hebu tuendelee mbele. Tuendelee mbele kidogo. Hey, ndio unaenda. Sasa, okay. Tutaendelea siku nyingine kwenye eneo la kumjua who is Jesus. Hallelujah. Tutaendelea siku nyingine sehemu kujifunza vitu vingine kwamba who is Jesus. Tumejifunza kwamba Jesus is the word of God. Na hili neno linaweza likaja kama mbegu. Kingine nini? Kama tuko pamoja. Eh? Ah, jamani mnaniangusha. Eh? Yes. Neno la Mungu linaweza kuwa silaha. Lakini kingine nimekwambia neno la Mungu linaweka asili ya Mungu ndani yako. Kumbe unaposoma neno la Mungu kuna wanaita nini kijiografia? Unakuwa metamorphosized. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Neno la Mungu. Unajua unasikia unasoma neno la Mungu afu ukajiona nothing is happening. Something is happening. Biblia inasema mfanywe upya nia zenu kwenye kitabu cha Warumi nafikiri. Unafanyaje upya nia yako? Unafanyaje upya ndani? Through the word and through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mfanywe upya ndani yenu. Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Sasa kinachokufanya upya ni nini? Ni neno la Mungu linakumetamorphosize. Ulikuwa ni active na kuwa active. Hallelujah. Hallelujah. Yes, linakumetamorphosize, linakubadilisha. Ghafla unakuwa na asili ya Mungu ndani yako. Unajua, ndio maana nakwambia hivi vitu saa nyingine natakiwa vifundishwe wakati mtu anaokoka. Unapokuwa umeokoka, kuna software ndani yako ambazo zinatakiwa ziondoke. Kuna software ambazo ziliwekwa huko ndani na shetani zinatakiwa ziondoke. Na hizo software huwa zinaondolewa na nini? Na neno la Mungu. Kuna vitu ambavyo shetani anakuwa amevijaza kwenye nafsi yako. Siongelea habari ya roho. Unapookoka roho yako inakuwa mpya saa hiyo. Lakini nafsi inatakiwa ibadilishwe na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. That's why kusoma neno la Mungu ni muhimu. Paulo anasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu katika hekima na ufahamu wote. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu hivi, unajua, hebu fungua kitabu cha nani? Cha Waefeso. Unajua watu hatujui why tunakaa kwenye neno la Mungu, why tunaomba, hatujui. Fungua kitabu cha Efeso sura ya 4. Kitabu cha Efeso sura ya 4. Thank you Jesus. Kitabu cha Efeso sura ya 4. Kwanza ule mstari wa 11. Kwanza ule mstari wa 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tunatakiwa tufanane na Kristo kama vile Yesu ambaye yupo. Yaani tunatakiwa tufanane na Yesu kama vile Yesu ambavyo yupo, na sisi tunatakiwa tuwe hivyo. Lakini kitu gani kinakusaidia kuwa hivyo? Ni neno la Mungu. Unaimba tu nataka nifanane na wewe Yesu. Unafikiri tu kuimba tu ndio unafanya hivyo? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kuimba, neno. You must know what Jesus know.
Bwana Yesu asifiwe. Kwani si hili neno limesema jamani au nimetunga? Anasema hivi. Hata sisi sote tutakapofikia, okay, nianzie ule mstari wa 11. Naye alitoa wengine, alitoa watumishi. Kwa kusudi gani? La kuwakamilisha watakatifu. To make them perfect. Hallelujah. Kazi ya huduma itendeke hata mwili wa Kristo ujengwe. Sasa ule mstari wa 15. Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Lakini anasema hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Yaani tufike kwenye ile level ambayo Yesu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani tujue vile vyote ambavyo Yesu anavijua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua Yesu alipokuja duniani, alipokuja hapa duniani, akaishi hapa duniani, alikuwa anatoa mfano wa namna watu tunatakiwa kuishi hapa duniani. Sijui kama mnanielewa. Yesu alipokuja hapa duniani alikuwa anatoa mfano wa namna mtu anatakiwa kuishi hapa duniani. Alikuwa anatoa mfano wa ufahamu ambao mtu anatakiwa kuwa nao hapa duniani. Okay, tuhamie kipengele nyingine. Haleluya. Kwa hiyo tutaendelea siku nyingine issue ya kumjua Yesu, lakini nataka tuangalie kitu kingine. Kumbuka somo ni kutembea na Mungu. Ili uweze kutembea na Mungu, sasa hii point B itakuwa sasa. Tulikuwa tunajifunza wiki iliyopita kumjua Mungu, lakini leo nataka tuangalie kitu kingine. Ili uweze kutembea na Mungu ni muhimu ukajua wewe ni nani. Ni muhimu ukajua wewe ni nani. Siku zote Mungu huwa anatufunulia sisi ni akina nani. Siku zote Mungu huwa anatufunulia sisi ni akina nani. Nataka nikupe mfano. Fikiria wewe una kampuni yako. Umemtafuta mfanyakazi, umemleta kwenye kampuni. Alafu wewe umeendelea kufanya vitu vyako. Humwambii nini cha kufanya kwenye ofisi. Hata yeye akiuliza humwambii. Is it possible? Is it possible ukafanya hicho kitu? Yaani wewe umemtoa mtu huko ulikomtoa, umemleta ofisini ili afanye kazi, lakini humwambii kitu gani anatakiwa afanye. Na hata akiuliza humwambii. Is it possible binadamu anaweza kufanya kitu cha namna hiyo? Kwa nini unafikiri Mungu anaweza kufanya hivyo? Mungu alipokuleta hapa duniani, yaani unataka niambie kwamba Mungu amekuleta hapa duniani alafu asikwambie nini ufanye? It's not possible. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia hivi, ni rahisi kweli mtu akamchukua mtu kwa ajili ya lengo la kufanya kazi akamleta ofisini kwake alafu asimwambie nini cha kufanya? Lazima utamwambia job description, fanya hivi na hivi na hivi. Tena hatauliza. Sasa kwa nini sisi watu tunafikiri kwamba Mungu hatuambii tumekuja kufanya nini? Na unauliza na sija kwambia. Is it right? Kama kibinadamu tu haiwezekani. Unafikiri kweli na Mungu huwa hasemi? Unafikiri Mungu hasemi? Yaani kama Mungu amekuleta hapa akwambie ufanye nini? No, it's not true. Sio kweli. Okay. Mmenyamaza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee mmoja nilisikia ushuhuda wake. Alitokewa na Yesu kwenye maono akiwa na miaka nafikiri almost 60 huko. Akamtokea akamwambia, mzee, hutaki kufa. Wewe nimekuleta hapa duniani uwe mhubiri wa Injili. Wewe umefanya tu vitu vyako vingine huko lakini hujafanya hiyo Injili. Kwa hiyo hutaki kufa kwa sababu mzee alikuwa anajiombea aondoke. Akamwambia hutaki kufa, unataka ufanye kazi yangu, ukija kule utakuwa na deni. Hujanimaliza. Swali ulilojiuliza, inamaanisha Yesu hakuwahi kumwambia huku nyuma mpaka amemwambia akiwa na miaka 60? Sio kweli kwamba hakuwahi kumwambia. Yule mzee alikuwa hadaki. Yesu alikuwa anamwambia lakini alikuwa hadaki, amekuja kudaka akiwa mzee. Amekuja kudaka akiwa mzee. Na kuombea katika jina la Yesu, usidake ukiwa mzee, udake ukiwa kijana. Hey! Yule mzee amekaa, anakula maisha, anakula maisha kumbe hajui mbinguni ana deni. Yesu kila akimtokea haelewi. Na shetani ni mbaya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu huwa anawafunulia watu na huwa anawafunulia mapema sana. Kasoma kwenye Biblia yako, watu wengi sana wamefunuliwa kati ya miaka 10 mpaka 10 mpaka 20. Ndio kipindi Mungu anafunulia. Haleluya. Haleluya. Sio kwamba Mungu hawafunulii. Na in fact, kitu cha kwanza Mungu atakachokifanya akikutana na mtu, kitu cha kwanza ambacho Mungu huwa anamwambia akikutana na mtu, encounter yote ya kwanza mtu Mungu akikutana nayo na mtu ni kumwambia vitu viwili: mimi ni nani na wewe ni nani. Sio kama umenielewa. Mungu akikutana na mimi kwa mara ya kwanza hataongea kitu kingine chochote. Atanijulisha yeye ni nani na ataniambia mimi ni nani. Haleluya. Haleluya. Alipokutana na Musa, kaangalia, kasoma kwenye Biblia yako, alipokutana na Musa akasema mimi ni Mungu wa baba yako wa Ibrahim na Isaka. Nataka uende Misri ukaokoe watu. Ndio alichomwambia. Hey, kasoma habari za Yeremia. Alipomtokea Yeremia, kitu cha kwanza alimwambia nini? Nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Hakumwambia kwamba wewe madeni yako naondoa. Haleluya. Haleluya. Hakumwambia kwamba madeni yako naondoa. Alimwambia nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Kaangalia alipokutana na Paulo Yesu. Paulo aliuliza wewe nani? Akasema mimi ni Bwana. Nenda, Barnaba atakwambia nini cha kufanya. Anania atakwambia nini cha kufanya. Ndio hivyo vitu. Kwa hiyo kama unatafuta usikie vitu vingine kwa Mungu, huwezi kusikia until umesikia hicho kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu unatokaje kwenye madeni? Kwenye madeni unatoka utakaposikia hicho kwanza. Haleluya. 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 Yes. Kwa hiyo huwezi ukatembea na Mungu kama hujijui wewe ni nani. Lazima ujijue wewe ni nani hapa duniani. Hujaja kuenjoy, hujaja kufurahia upepo huku duniani eti najua. Umekuja kufanya kazi ya Mungu. Wewe utakula tu maisha, utakuwa kama ile mzee Yesu anakutokea huko na kikongo miaka 80. Nimekuita unitumikie. Bwana Yesu asifiwe. Ah, mimi nakataa. Mimi Bwana hapana, nitamtumikia Bwana nikiwa kijana. Nasema Daudi anasema tumtumikie Bwana tukiwa vijana kabla siku zako za Yes. Sasa okay, kama neno la Mungu linasema kwamba tunatakiwa tumtumikie Mungu tukiwa na nguvu zetu, tukiwa kabla siku sijui nini nini zile hazijai. Kwa nini sasa Mungu asituambie cha kumtumikia, cha kufanya, aje atuambie na miaka 60? Kama anataka tumtumikie tukiwa vijana, maana yake atuambie tukiwa vijana. Maana yake atuambie tukiwa vijana. Okay, andika hii point. Andika hii point. Siku zote Mungu atakufunulia wewe ni nani. Siku zote Mungu atakufunulia wewe ni nani. Haleluya. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 6, utasoma mpaka wa 10. Anasema tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako. Huyu ni Mungu amejitokeza kwa Musa. Musa amekutana na encounter na Mungu. Cha kwanza ambacho Mungu alimwambia Musa, kwanza avue viatu. Kwa lugha nyingine, kuna namna ya kuja kwangu. Hiyo ilikuwa big information. Big information is this one. Akamwambia sawa sawa na unataka kuja kwangu, labda nina tabia kwamba viatu naweka nje, si utavua viatu kwanza, si ndio jamani? Yes. Haya. Information ya pili, Mungu akamwambia nini? Mungu akamwambia tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako. Hakumwambia Musa, Bwana wa Misri walikuonea. Wa Misri walikuonea ndio maana ukakimbia. Tufanye namna urudi. Hakumwambia hiyo kitu. Hakumwambia Musa, sasa wewe Musa ulikuwa ikulu, sasa hivi unachunga kondoo. Jamani, hebu nikusaidie urudi tena ikulu. Hakumwambia hicho kitu. Hakumwambia. Hey. Hakumwambia. Wewe unapenda kusikia vitu laini laini kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakumwambia hiyo kitu. Hakumwambia kabisa. Kumbuka sasa hivi Musa ana stress. Ana stress. Yaani mtu alikuwa ikulu sasa hivi anachunga kondoo kwenye milima. Wewe umefukuzwa kazi, unaanza kulia Mungu kaka. Mungu hakwambii chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anasema mimi ni Mungu wa baba yako, anajitambulisha.
Yeye ni nani? Wakati mwingine unaweza usijue yeye, asikwambie kwamba wewe ni nani, lakini ukamjua. Yesu akikutokea hutajua, hata sema mimi ni Yesu. You will know. Bwana Yesu asifiwe. Utajua tu, yaani utajua tu. Haleluya. Hivi ushawahi kujiuliza kina Petro walijuaje Yesu alipotokewa na Musa na Elia? Walijuaje kwamba yule ni Musa na Elia? Kwa sababu hawajawahi kuonana na Musa na Elia. Lakini Petro anasema tujenge vibanda vitatu, cha kwako wewe Yesu, cha Musa na cha Elia. Walijuaje yule ni Musa na Elia? How did they know? Hawajawahi kuonana naye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo assignment yako kaifanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho ukienda huko, Mungu anakupa tu ufahamu, unakuwa unajua tu huyu ni Yohana, huyu ni Petro, unajua tu, you know. Kwa hiyo Mungu alipomtokea Musa akamwambia mimi ni nani? Ndio maana tulikuwa tunajifunza wiki iliyopita, umjue Mungu ni nani. Before ujaanza kutembea naye, you must know him, who is God. Kwa sababu anaweza akasema he is God, kumbe ni mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri kwa Mungu alijitambulisha kwa Musa kama mimi ni Mungu wa baba yako, wa baba yako? Angesema tu mimi ni Mungu, tungeweza kuuliza wewe ni Mungu wa nani? Wa Ishmaeli au Mungu yupi? Kwa hiyo Mungu akampa address kwamba mimi ni Mungu yule niliyemsaidiaga nani? Baba yako Musa, baba yako Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitu kingine nini Mungu alimwambia? Bwana akasema, mstari wa 7, hakika nimeona mateso ya watu wangu. Akaanza risala Mungu. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kabisa, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeona hayo mateso ambayo wana wa Misri wanawatesa. Haya basi nakutuma sasa. Hey. Haya basi nakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli. Jambo lingine ambalo Mungu alimwambia Musa ni assignment alionayo hapa duniani, kuhakikisha kwamba anawatoa wana wa Israeli walioko Misri wanaoteswa. Kuna watu ambao wameitwa kama Musa kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye mateso. Kuna watu hapa duniani wanapitia mateso, na kuna watu wameitwa kama Musa kuwatoa watu kwenye mateso ya kukosa ajira. Mungu anataka utengeneze kampuni waajiri watu, kuwatoa watu kwenye mateso ya nguvu za giza, waombee watu wafunguliwe, kuwatoa watu kwenye mateso ya magonjwa. Mungu ndio maana amekupa healing power. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu amewaita. Biblia inasema kwamba nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri. Kuna watu wanaoteseka, watu wa Mungu kabisa, lakini wanateseka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema hivi tena, akasema mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Kumbe kulikuwa kuna watu wanateswa, wanateseka, na Musa alikuwa amepewa assignment ya kuhakikisha watu wanatoka kwenye mateso. Mungu amekuita wewe kutoa mateso ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu amekuita wewe kuyaondoa mateso ya nani? Wakati mwingine unaangalia familia yako inavyoteseka, unaumia, unafikiri hiyo ni nini? What is that? Ukiona mtu ana nguvu za giza unaumia, what is that? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameitwa kama Musa. Sasa angalia, Mungu anasema nami nimeshuka ili niwaokoe. Hey. Anasema hivi ule mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri. Hey, mbona hakushuka Misri, ameshuka tena huku kwa Musa? Kama Mungu umeshuka kuwatoa wana wa Israeli kwenye mateso, mbona ulishukia mimi hujamshukia, hujawashukia Waisraeli kule? Kwa nini usiwashukie Waisraeli walioko Misri, unanishukia mimi? Mungu anasema nimeshuka kuokoa. Sikiliza mtu wa Mungu. Mungu anaokoa watu kupitia watu. Mungu anaokoa watu kupitia wewe. Kuna watu ambao wanatakiwa waokolewe kwenye mateso kupitia wewe. Wewe ni chombo cha Mungu cha kuokoa watu walioko kwenye mateso. Kama vile Chombo cha Mungu kukutumia wewe kuokoa watu. Mungu akasema nimeshuka. Hey, ameshuka, amemshukia Musa. Wanateseka ni watu wengine, lakini amemshukia Musa. Mungu anatumia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kasome habari za Samson. Kasome habari za watu wote waliokuwa wanaokoa wana wa Israeli. Biblia inasema Roho wa Bwana akaja juu yake, akawaokoa wana wa Israeli, akawa mwamuzi wa miaka 20, akawaokoa Waisraeli kutoka kwa Midian. Mungu akaja juu ya Samson, akaokoa Waisraeli kutoka Wafilisti miaka 20. Haleluya. Haleluya. Wewe umeitwa kumtoa nani kwenye mateso? Umeitwa kumtoa nani kwenye mateso? Kwa sababu kuna watu kama hawa kina Musa, kazi yao kubwa ni kuwatoa wana wa Israeli kutoka kwenye mateso na kuwaingiza mahali pa furaha, na kuwaingiza mahali pa amani, na kuwaingiza mahali pa kicheko, na kuwaingiza mahali penye maziwa na asali. Ndio assignment ya Musa. Na mimi ninakuuliza leo, wewe umeitwa kwa ajili ya kumwokoa nani? Kwa sababu kila mtu kuna mahali ameitwa. Haleluya. As long as unaishi hapa duniani kuna mahali umeitwa. Ila hujui ni kwamba hujapika. Mungu anapoongea hujadaka. Kuna mtumishi mmoja akasema hakuna kisingizio chochote kinachokubalika mbele za Mungu cha wewe kutokufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kuna kina Musa kwenye hili kanisa. Kuna kina Musa. I know kuna kina Musa. Najua. Yes, kuna kina Musa. Okay. Nitajuaje mimi nimeitwa kwenye eneo fulani? Musa yeye alijuaje? Musa alijua mapema kabisa hata kabla Mungu hajamwambia hichi kitu. That why alianza kuwakomboa wana wa Israeli kwa kuanza kuwaua wale wa Misri akiwa kule kule Misri. Kitu gani kilikuwa kinatokea ndani ya Musa? Alikuwa akiona Waisraeli wanavyoteseka, anaumia, moyoni mwake anaumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Okay. Mungu atakujulisha wewe ni nani kwa njia zifuatazo. Mungu atakujulisha wewe ni nani kwa njia zifuatazo. Yeremia sura ya 1 mstari wa 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu atakujulisha wewe ni nani kwa kukwambia straight who are you. Njia ya kwanza hiyo. Atakwambia straight. Mungu alimwambia Yeremia straight kwamba wewe ni nabii wa mataifa. Akamwambia Musa, naye aliambiwa, lakini tutaangalia Musa baadaye. Kwa hiyo Yeremia akaambiwa wewe ni nabii wa mataifa. Kwa hiyo Mungu anaweza akakwambia wewe straight kwamba wewe ni mfanyabiashara. Akakwambia wewe ni mtu wa mifugo, wewe ni mtu wa kilimo, wewe ni mtumishi wangu, wewe ni kiongozi. You are a king kama David. Anaweza akakwambia straight, hiyo kupitia ndoto au kupitia njia yoyote. Sasa the bad thing, hata tukijuaga mara nyingi watu tunaacha tunafanya vitu vingine, aidha kwa sababu ya changamoto zilizopo. Nisikilize mtu wa Mungu, hapa duniani huwezi kuwa mtu mwingine tofauti na vile Mungu alivyokuumba. Haiwezekani hata siku moja kiti kikawa mlango. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekuumba wewe kuwa mfanyabiashara, hata siku moja huwezi kuwa mtu mwingine zaidi hapo. Kama wewe Mungu amekuita kuwa mfalme, huwezi ukawa kuhani. Ndicho kilichotokea kwenye Biblia. Kuna mfalme mmoja anaitwa Uzia. Yeye ni mfalme akawa anataka kuwa kuhani, akaishia kupata ukoma. Huwezi kuwa kinyume na vile Mungu amekuweka. Kama wewe ni kiti, wewe ni kiti. Ile kwamba watu hawakai juu yako, inawezekana kuna shida, kuna vumbi kwenye kiti. Sio kwamba wewe huwezi kukaliwa, sio kwamba wewe sio kiti. Sasa kuna watu ambao wao ni viti wanataka kuwa mlango, ndio maana wakiwa kwenye mlango wanapigwa kwenda kule. Sio kama nielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ile unakutana na changamoto kwenye Ili kwamba Mafarisayo wanakupersecute haimaanishi wewe sio mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Ile kwamba unafanya biashara hazipati faida haimaanishi wewe sio mfanya biashara. Kama Mungu amekwambia ni mfanya biashara, wewe ni mfanya biashara.
Mwambie baada ya
Nimekutolea mfano. Nimekutolea mfano wa kiti. Kama watu hawakai kwenye kiti na hicho ni kiti, maana kuna shida moja kwenye kiti, nataka ufute hicho kiti. Sasa sio wewe unasema basi mimi kwa kuwa nikalii sasa basi nataka naenda kwa mlango. It's impossible. It's impossible. Mimi ni mtumishi wa Mungu, yaani iwe mimi ni mtumishi. There is no way nikawa tofauti na vile Mungu ameniumba. Yaani ndio niko hivyo. Niwe sitaki hilo nataka, niko hivyo. Si unaelewa kitu nasema hapa? Kuna watu wanafikiri wanachagua tu kwamba mimi natakiwa niwe hivi. Hakuna uchagui, ndugu yangu, ushachaguliwa huko muda mrefu. Yaani uchagui kwa nabii. Uchaguliwi kwa nabii. Wewe ushakuwa nabii. Hiyo utafanya unabii au hautafanya? Wewe ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kufanya vitu vingine au kile you are wasting time kwa sababu hakuna kufanikiwa. Yaani wewe umedesigniwa, umeshonwa huko ndani kwa vile Mungu anataka uwe. Kwa hiyo sasa kama umedesigniwa hivyo kuwa kama vile Mungu anataka uwe, alafu unataka kuwa mtu mwingine. Can you imagine? An engineer anaenda kuwa daktari. Mungu amemsomesha, mfano chukulia labda mtu amesoma engineering kudili na misumari na manyundo, alafu nampa sindano. What will happen? Watu watakufa kwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani amekuwa designed kuwa engineer, sio doctor. Sasa kuna watu ambao ni maengineer wanataka kuwa madaktari. Haleluya. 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 Wewe ni engineer unataka kuwa daktari. Unajua utasababisha shida ngapi huko? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usijikatae vile ulivyo kwa sababu ya changamoto unazopitia. Usijikatae vile ulivyo kwa sababu ya matatizo mawili matatu. Na in fact, shetani anawinda sana wale ambao wamejua identity zao. Who are they? Anawinda sana hao. Kwa hiyo shetani anawinda sana ujikatae vile ambavyo Mungu amekuweka wewe. Aliwinda sana Yesu alikataa. Yesu ni mwana wa Mungu. Akaambia kama ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe kuwa mkate. Anataka kumdisprove kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana shetani anavifanya kutaka kukuonyesha kwamba wewe sio hivyo ambavyo Mungu amekuumba. Lakini nakwambia, iwe shetani atafanya chochote, iwe hicho kitu kitaenda kama vile unavyotaka kwa wakati huu, Mungu ametaka uwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Biblia inasema, huu mstari sijui upo. Oho. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kuangalia kuonyesha kitu hapa kwamba maybe Yesu labda hajui season yake. Yesu season yake itakiwa kuanza kwenye huduma akiwa na miaka 30. Maybe assume huyu Yesu hajui season yake, ameanza huduma akiwa na miaka 20. Uwe na uhakika huduma yake isingeenda. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani angemtokea. Angemwambia, wewe sio mwana wa Mungu, wewe sio mtumishi wa Mungu. Nini kingetokea? Yesu angeona, kwa kweli nafanya. Kwa kweli hapa nimekosea. Lakini sio kweli, kumbe ni season tu. Sometimes ni season tu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu unachokifanya wakati mwingine ni season tu, haijafika kilipuke. Ndio maana endelea kuchochea. Ijumaa tumejifunza hapa namna ya kuchochea vipawa. Endelea kuchochea ndani yako. Tukasema, tukajifunza pia kwa habari ya Yohana kwamba Yohana alikaa majangwani akawa anaongezeka nguvu mpaka siku ya kutokea kwake. Fikiri angeanza Yohana kufanya huduma. Maana shetani angemtokea akamwambia, wewe sio mtumishi wa Mungu wewe Yohana. Na Yohana angekubali kwamba ilikuwa ni season yake ya kufanya kupata nguvu. Kupata nguvu. Chunga sana watu wanaokaa sana chini kwa muda mrefu. Kwa sababu those people sometimes wanatokea wanalipuka tu. Unaona vitu vikubwa wanafanya, Is happening here? Kuna kitu Mungu alikuwa anawashona. Wewe Yesu amefanya huduma miaka mingapi? Miaka mitatu. Si ndio? Miaka mitatu, lakini impact yake mpaka leo. Mpaka leo. Lakini angalia amejiandaa miaka mingapi? Miaka 30. Anajifunza tu sermon moja kila mwaka. Hebu 30 gawanya kwa 3 ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Miaka 10. Kwa hiyo kwenye mwaka mmoja angekuwa anajiandaa miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine? Yesu anajifunza. Maybe labda Ashumu alihubiri sermon 5. Sermon moja alikuwa anajiandaa kuiongelea masaa mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mbona mnaniambia muda? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijikatae. Usijikatae, wewe uko vile Mungu amekuumba huko. Nothing more, nothing less. Kama Mungu amekuumba wewe kuwa kiongozi, you are leader. Yaani tukiangalia DNA zako vizuri, tunaona uongozi ndani yako. Kama Mungu amekuumba kuwa kama Suleiman, mtu wa prosper, utakuwa tuna mafanikio. Hata shetani hajaribu, hata mizimu inuke vipi. Wewe ni kuamini, ni kukubaliana na Mungu juu ya kile kitu amekisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza akakusemesha, ikawa kupitia ndoto, ikawa kupitia maono, ikawa akakutokea physically, whatever it is, lakini Mungu anaweza kukusemesha straight ni nini umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia nyingine Mungu ambayo anatumia kuwasemesha watu, kujifunua kwa watu kwamba wao ni nani. Haleluya. Haleluya. Yanaoingia. Bwana Yesu asifiwe. Njia nyingine kwa Mungu kukuwekea kiu na utayari wa kulipa gharama yoyote. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 11 na 13 mpaka 13. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akaangalia hao wana wa Israeli wanateseka. Akamwona Misri anampiga Mwebrania mmoja wapo wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huku, alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, natazama watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Angalia Musa. Musa alitoka kutembea tembea, akaona mizigo ya Waisraeli, kiu ya kutaka kuwasaidia ikaingia ndani yake. Kiu ya kutaka kuona hawa Waisraeli hawateseki ikaingia ndani yake. Ndio maana unaona hata alipoona Misri anampiga Mwisraeli alipata hasira ndani yake, akaenda akampiga. Yaani alikuwa yuko tayari kufanya chochote to make sure hawa watu wanakaa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi unajua kuua mtu sio kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sifundishi kuhusu kuua mtu. Kuua mtu sio kazi rahisi. This man alitake step kuua kwa ajili ya kuwasaidia Waisraeli. Can you imagine kiu iliyokuwepo ndani yake ya kuona Waisraeli wanakuwa huru? Can you imagine? Yaani yupo tayari kuua. Hakwenda kumpa hela yule Misri kwamba bwana wasamehe. Wasamehe. No. Ali take step akaua. Sasa sisemi na wewe uue. Haleluya. Aka take step akaua. Maana kile kiu ndani yake ilikuwa ni kubwa sana. Kwa nini watu wanateseka? Mungu ataweka hiyo kiu ndani yako. Kwa kama Mungu amekuita kwenye eneo la huduma, ukikaa hivi.
Unyang'anye maiki uanze kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani unyang'anye maiki. Na tena siku hiyo kama somo haijaeleweka, yaani mtumishi angenipa tu mimi leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiu imeingia ndani yako. Biblia inasema ni Mungu atendaye kazi ndani yetu kutaka na kutenda kwetu. Kwa hiyo Mungu ataweka the burning desire kufanya hicho kitu. Mimi nilipokuwa chuo, nilikuwa natoka chuo yudo, naenda huko kwenye mashule primary huko, naenda nahubiri, nafundisha. Saa ingine hata havieleweki nafundisha, lakini nahubiri. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nashindwa kukaa chuoni. Nashindwa kukaa chuoni. Bwana Yesu asifiwe. Na saa nyingine ukiona watu wanafanya hicho kitu kwa namna ile unataka, yaani ni kwamba nikimwona kama Mwakasege, yani uniambii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kwanza sema zenyewe kwa namusikiliza Mwakasege. Namsikiliza Mwakasege ndio naenda kufundisha Yesu, sio watu hawamsikilizi. Mimi ndio nafundisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naenda nafundisha hizo. Na Mwakasege akiwa na mkutano unaambii kitu, lazima niende, iwe niko shule, iko niko wapi? Nitatoroka hata shule nitaenda. Ile kiu ya kuhubiri ilikuwa kali sana ndani yangu. Yaani kama Mungu asingeingilia kati sijui ingekuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yes, nilikuwa na kiu kubwa. Kiu kubwa sana. Haleluya. Mimi naambia nishawahi kupigwa bakora. Niwaambia kisa neno la Mungu. Shuleni nilipigwa bakora. Wewe una kelele una organize watu muombe. Nikapigwa bakora na yule mwanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. Akanipigisha pisha kwa akanipiga na bakora. Na usikie kama tuliacha, tuliendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Musa aliwekewa ule mzigo. Aliwekewa kiu ya kuona by any means lazima hao watu niwasaidie. By any means lazima hao watu niwasaidie. Mungu ameweka kiu kwenye eneo gani? Ukiona kitu fulani unajisikiaje ndani? Ukiona biashara unajisikiaje ndani? Ukiona mtu anapata shida kwenye eneo la ndoa unajisikiaje ndani? Kuna wengine wameitwa kwa ajili ya kuwasaidia wanandoa, kuwafundisha wanandoa kaa vizuri kwenye ndoa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ataweka the burning desire ndani yako. Kwa mfano kuna wengine wakiitwa kwenye deliverance. Yaani kila ukimwambia waombe kukemea mapepo tu. Kwa moja kwa hapa hapa ndani, yaani yule hata maombi yake. Yaani alipokemea hajalizika. Bwana Yesu asifiwe. Shamsikilizaga Pastor John. Pastor John namba amalize ibada hajalipua. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kitu kiko ndani yake, ni kitu ambacho Mungu amemuitia. Mungu amekuita wapi? Una kiu ya kufanya nini ndani yako? Una kiu ya kufanya nini ndani yako? Kuna series moja, mtumishi series, kuna series moja inaitwa The House of David. Bwana Yesu asifiwe. Yes, The House of David ni nzuri, inafundisha vitu vizuri. Na episode 8 tu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna nyingine inaitwa The Chosen. Kama wale wanapenda kuangalia angalia, muangalie na hizo, usiangalie tu hizo zingine. Hallelujah. Ukiangalia mfano hiyo The Chosen, sometimes the Bible become very clear to you. Yaani hallelujah. Sasa kwenye hiyo The Chosen, hiyo nini? Hiyo House of David. Sasa kwenye Biblia hawajaandika though. Lakini David ni azifu, alikuwa anataka sana kwenda jeshini kupambana vita.
Babake anaona ni mdogo, anamwambia tulia. David, anataka kwenda. Tulia. Ndio maana hata ile siku babake alipomtuma sasa hiyo kwenye Biblia, akawapelekea sijui nini nini kule. Alikuwa excited. Hey, kumbe kuna Goliath hapa. Hey, mimi nipo. Msiogope, I'm here. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwa David, ukimwangalia Goliath, havilingani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini David akasema, hey, huyu mimi namtandika. Sometimes unaona hey, jambo ni zito, mtu mwingine akiangalia jambo zito, lakini wewe unajiona mbona naweza? Naweza. Watu wanalalamika biashara ngumu, lakini unaona mimi naweza. Unafikiria inatoka wapi mtu wa Mungu? Hiyo inatoka wapi? Waisraeli wote wamekimbia, wanaogopa. Hadi Sauli mfalme anaogopa. Lakini kuna kajamaa kadogo dogo tu kasema mimi namtandika huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kweli una kiu, lakini pia una ujasiri wa kuliendea hilo jambo, hiyo kitu Mungu ameweka ndani yako kwamba hicho ni kitu cha kwako. Okay. Point nyingine, Mungu anatengeneza kisa. Nani ananikumbusha hapa, masaa yameenda. Namalizia tu hii. Mungu anatengeneza kisa. Unajua sasa hii nasamalize tu. Unajua Samson, Mungu alimuita hapa duniani kwa ajili ya kuwaokoa Waisraeli kutoka kwenye mikono ya nani? Ya Wafilisti. Lakini yeye Samson anakula maisha. Anakula maisha, hana habari. Biblia inasema Mungu akatengeneza kisa. Hey. Okay. Kitabu cha Waamuzi sura ya 14 mstari wa kwanza na 4. Samson akateremka Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmoja wapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake, akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmoja wapo wa binti za Wafilisti, basi nipatie nimwoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa za ndugu zako, jamaa zangu zote, hata wewe kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samson akamwambia baba yake, mnipatie huyo kwa maana ananipendeza sana. Sasa ile mstari wa 4 angalia, anasema lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Mungu anataka Samson awashughulikie Wafilisti, lakini Samson hawashughulikii. Mungu akatengeneza kisa kitakachofanya Samson awashughulikie. Akataka kumuoa mwanamke. Alipokuwa ule mchakato, mara wale Wafilisti wakampa mwanaume mwingine. Samson akaanza kuwashughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Akakamata mbweha mia ngapi? 300. Kukamata mbweha 300 sio kazi ndogo. Akakamata mbweha 300. Akawa funga huko moto kwenye mikiti, alafu akawaachia kwenye mashamba ya Wafilisti. Wale wakasema, "Hey, mbona moto unakimbia? Moto unakimbia, kuna nini?" Baadaye Wafilisti wakaja kwa Samson kutaka kumpiga. Samson akawaua Wafilisti 1000. Lakini kilichotibua Samson kwenda kuwapiga ni nini? Ni ndoa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu alitengeneza nini? Kisa. Kisa cha Samson kuingia kwenye utumishi wake. Kuna watu wapoje hapa watakimbia kimbia, watajikuta watu wamepewa kwa uongozi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada mmoja yeye hataki uongozi. Kwa anatoroka kama kanisa. Anaenda kanisa, wanampa uongozi, anatoroka. Anaenda kanisa, wanampa uongozi, anatoroka. Baadaye akaja kujua, hey, nitatoroka mpaka lini? Akaamua kukaa. Kwa hiyo mpaka leo ni kiongozi kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao mnajikuta tu upo kwenye eneo fulani unafanya hicho kitu. Hata wewe nini kimetokea? Kuna kisa mtu amefanya unajikuta uko hapo. Haleluya. Kisa kinatokea, mama anakuwa rais. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza akatengeneza kisa, ukaona tu mtu amefukuzwa kazi ofisini.
Alafu ghafla wewe unaketi, sijasema kwamba umwombea afukuzwe. Wewe unaketi kwenye hicho kiti. Kuna maeneo ambayo hayakimbiliki. Kama unapewa umepewa kitu cha kupika. Kila ukienda sehemu watu wanakuona wewe mbona mpishi? Wanakupa bwana tunakashiria hapa tusaidie. How do people see you? Watu wanakuonaje? Unajua Yesu aliwauliza kila Petro akasema hivi, huko watu wanasema mimi ni nani? Wale watu wakasema wewe ni Elia, wewe si nini? Ni mwalimu, ni nabii, ni nini? Wale watu sio kwamba walikosea, walipatia lakini hawakumaliza ukweli wote. Haleluya. Sometimes watu wanavyokuona, sometimes ndio hivyo. Watu wanakuona, anakuja mtumishi, nikopeshe milioni 2 hapo. Wewe huna hata jela. Maana Mungu anajaribu kusababisha wewe kwamba hutaki kutokuwa na hela, wewe una hela. Sasa kwa nini aje kukuomba milioni 10 wakati wewe huna? Maana yake Mungu tayari ameweka hiyo grace ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tutamalizia wiki ijayo. Simama tu hapo kwa miguu yako kama una